Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana, kumjibu dada wa taifa all the way from Marekani bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya siku ya jana bana Zuchu bana kutangaza kumsamehe bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikionekana wakiwa pamoja. Kwanza kabisa huko Dodoma kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya CCM, Zuchu bana alionekana bwana mkubwa Diamond Platnumz, licha kuwa kumekuwa kuna maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond wamegombana, sijui Zuchu ameamua kufuta utambulisho yeye kuwa msanii wa Wasafi kutokana na kile ambacho Juma Lokole amekuwa akikizungumza mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, Zuchu amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond licha kuwa Diamond hana muda na Zuchu. Maneno yalikuwa mengi sana ambayo yalimfanya mwanadada Zuchu kama vile kumind hivi mpaka kutangaza kwamba ana mpango wa kuibuza mahakamani ndio bwana mkubwa Diamond. Hapa tunazungumzia Wasafi FM, kwa sababu Diamond haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Juma Lokole amekuwa akiyasikia, lakini amekaa kimya, na hii inaonyesha namna gani ambavyo huenda familia ya Diamond pamoja na mwenye Diamond wamekuwa wakimtumia Juma Lokole ili amchafue mwanadada Zuchu aondoke kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa sababu wote tunafahamu kwamba familia ya Diamond bana haimtaki Zuchu habadani athirani. Na tokea Zuchu atangaza kwamba yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, mamake na Diamond, dada yake na Diamond, hapa nazungumzia Esma Platnumz bana, wamekuwa wakimchukia sana mwanadada Zuchu kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kile ambacho alikuwa akikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, Zuchu bana aliona moja kwa moja kwamba Juma Lokole amekuwa akitumiwa na familia ya bwana mkubwa Diamond, ndio maana Zuchu bana alimind Diamond, alimunfollow kwa Instagram, alimblock, na yote haya kuonesha namna gani ambavyo alikuwa na hasira na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baadhi ya mashabiki kama vile hawakuwa naamini hivi kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Diamond na Zuchu bana wamezoea kuyafanya haya mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii, alafu baadaye wanarudiana. Mashabiki walizungumza kusema kwamba tumewachoka na haya makiki yenu na wala hatutaweza kufuatilia tena kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, baadhi ya mashabiki waliamini kwamba huenda sasa Zuchu ameamua ku mind mazima kummind bwana mkubwa Diamond, kwa sababu muda ulienda takriban wiki walikaa bila kuzungumza chochote, bila kutangaza chochote kwenye mitandao ya kijamii, na mashabiki kuamini kwamba wewe bana ni kweli bana wameachana. Sasa siku ya huko Dodoma bana walipoenda kusherehekea miaka 48 ya CCM walionekana Zuchu na Diamond, lakini kubwa zaidi ni kwamba juzi kati hivi kwenye harusi ya bwana mkubwa Juma Jux bana Zuchu bana alionekana na bwana mkubwa Diamond, na tena mbaya zaidi ni kwamba Diamond bana aliendelea kutangaza kwa kusema kwamba anafunga ndoa pia na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa mashabiki bana wakasema kwamba hiko ndio kitu ambacho amekaa kwa kikisubiri muda mrefu, kwa sababu Diamond amekuwa mara kadhaa akitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba anafunga naye ndoa Zuchu, baadaye yale ambayo amekuwa akiyazungumza kama vile anayapotezea hivi, na watu kusema kwamba ameshamzoea Diamond, mpaka pale ambapo muda utakapofika kweli akionekana Zuchu amefunga naye ndoa, ndipo hapo ambapo ataamini, lakini kwa maneno matupu hawezi kumwamini Diamond kwa sababu amejawa na uongo uongo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yote haya yamedhihirisha namna gani ambavyo Diamond na Zuchu bana wamesameheana na wamerudiana, na mpaka hivi sasa bana penzi lao linaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakichukia kumuona Zuchu na Diamond bana watasubiri sana. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana Diamond na Zuchu wamerudiana, kiukweli kimemchoma sana mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Diamond katika mahusiano na Zuchu. Mange Kimambi amekuwa kwenye side ya mamake na Diamond, kwa kwamba amekuwa kwenye side ya familia ya Diamond ambaye amekuwa akimchukia mwanadada Zuchu, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mtu jamii kumuita Zuchu, amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, kumtunga jina Zuchu ya kwamba ni king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond kumwambia kwamba Zuchu ni king'ang'a, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akipigwa matukio na Diamond, lakini bado anaendelea kuwa katika maisha na Diamond. Sasa jana Mange Kimambi bwana alizungumza baada ya Zuchu na Diamond kuonekana wakiwa pamoja kwenye ndoa ya bwana mkubwa Jux na Nigeria wake. Mange alizungumza kusema kwamba Zuchu ataendelea kutumika na Diamond mpaka mwisho wa maisha yake, na kiukweli nimwambie tu ya kwamba hawezi kuachana na Diamond na wala hawezi kuondoka na maisha ya Diamond, kwa sababu anaamini kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake na Diamond atamtumia mpaka mwisho wa maisha yake. Na kiukweli Zuchu bana anatia aibu lakini pia amekuwa akidhalilisha wanawake wenzie, kwa sababu hata kama mtu umempenda, lakini kuna kikomo ambacho kinatakiwa kifike. Endapo kama unaona mtu hana time na wewe, hana muda na wewe, amekuwa akikupiga matukio, inabidi uachane naye. Lakini yeye Zuchu amekuwa akimng'ang'ania Diamond mara kadhaa, amekuwa haoni wala hasikii juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumwache aendelee kunyanyasika kwa Diamond. Kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, ambayo siku ya leo bwana bidada Zuchu Ameamua kumjibu Mange kumwambia kwamba kiukweli aibu itakushika na utaendelea kuumia sana mitandaoni, na bado ndoa ninayo na natamba nayo. Soon as possible naenda kufunga ndoa na Diamond, na wale wote ambao mmekuwa mkichukia kutuona mimi na Diamond, basi aibu itawashuka, na mimi na Diamond ni mwanzo mwisho, hakuna mtu ambaye anaweza akaondoka kwa mwenzie. Kwa maana kwamba Diamond hawezi kuondoka na maisha yangu, lakini pia mimi siwezi kuondoka na maisha ya Diamond, otherwise labda nife au Diamond afe, lakini nje na hapo ni ngumu sana mimi kuondoka na maisha ya Diamond, lakini pia Diamond ni ngumu kuondoka kwenye maisha yangu. Mtasubiri sana na bado na itaendelea kuwachoma siku zote, mimi na Diamond ni milele. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kama vile kumjibu hivyo mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba amemchafua Zuchu kumtoka jamii, na hii sio mara ya kwanza bwana Mange Kimambi kuzungumza, sio kwamba Zuchu amekuwa akitumika na Diamond na amekuwa akitumika kimaslahi na Diamond, na Diamond amekuwa akijivunia mamilioni kupitia mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa kama vile haoni wala hasikii juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa pia mashabiki wamekuwa wakimwataki sana mwanadada Zuchu ya kwamba arudi kwenye maisha yake ya mwanzo, aachane na bwana mkubwa Diamond, lakini bado Zuchu kama vile hasikii wala haambiliki kwa bwana mkubwa Diamond. Na itoshe tu kusema kwamba Zuchu na Diamond bana ni ngumu sana kuachana wawili hawa, na ndio maana mara kadhaa wamekuwa wakigombana, wanatangaza kugombana, baadaye wanarudiana, japokuwa baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali wa kuzungumza sio kwamba Zuchu na Diamond bwana hawapo katika mahusiano, ila wameamua kutengeneza tu haya ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho nakiamini kuhusiana na Zuchu na Diamond? Naamini kwamba Zuchu na Diamond kweli ni mtu na mpenzi wake, au wameamua kutengeneza tu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia unaamini kwamba kweli kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu? Na je, kama ni kweli Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu itakuwaje? Kwa sababu mama yake na Diamond, familia ya Diamond imeamua kuwa upande wa kumkataa mwanadada Zuchu kwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, hiyo ndoa itakuwaje? Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vipengele kama kwa tunatenda pa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Just Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.